Mtazamaji, ninakukaribisha katika ibada iliyofanyika Jumapili ya leo tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2024 katika kanisa la EAGT Mbagala Rangi Tatu kwa mchungaji Simon Gwamwanza, na mhubiri katika ibada hii ni Askofu Dr. Mathew Monde kutoka pale nchini Kenya, akiwa na jopo lake lisilopungua watu 20.
Nione faida yangu ndani yako. Yohana 10 mstari 27 pia.
Yohana 10:27, maandiko nasema, kondoo wangu waijua, waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata.
Hao kondoo wa Yesu, kondoo wa Yesu waijua sauti yangu nami nawajua. Yesu anasema, nilikwambia mimi nakushauri, siwezi kuruka na kukimbia hapa. We, tumempa Ibilisi nafasi sana. Tunaona kama yeye yuko juu kuliko wewe, ni hasara kubwa. Alafu endelea, huyo kondoo anafanya nini? Sikia mambo ya Bwana.
Mstari wa 28, maandiko yanasema, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu.
Hakuna mtu atakayewapokonya. Kwa maana mengine, Yesu amekushika, wewe ni mali ya Yesu. Acha wasiwasi, acha hiyo, acha. Jipe moyo kwamba Yesu yuko pamoja nawe. Hey. Anasema hakuna mtu atakayenipokonya. Wao. Soma chini usikie.
Mstari wa 29, Baba yangu aliyenipa hao kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu.
ni mkuu
Mimi na Baba tu moja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Basi anasema mimi na Baba tu
moja.
Kondoo wangu husikia. Tazama hapa wewe. Ulisikia Yesu lini mwisho? Sema. Sema kweli. Sasa hapa tunaonana, hapa tunaelewana. Wewe kama unapenda Mungu, huyu Mungu naye mpenda, mliongea naye lini mwisho? Saa hizi nakuongelesha wewe. Utasema siku ya mwisho yule mzee Monde aliongea hivi tukiwa kwenye mkutano wake. Yesu huyu naye sema ni mchungaji wako, mmeongea naye lini mara ya mwisho? Sema. Mara kila mara devil, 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 devil. Shetani, shetani, shetani. Sikiliza, hebu sikia hapa. Shetani ni kiumbe. Kiumbe hakiwezi kuwa mahali, kila mahali. Mbinu ambazo adui Shetani anatumia ni mapepo wale alioasi pamoja nao, lakini shetani hayuko kila mahali. Mungu Baba, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, hao tu wanaweza kuwa kila mahali, lakini sio kiumbe. Kiumbe hakiwezi kuwa kila mahali wakati wowote, hapana. Shetani hutumia, maana ufalme wake ameupanga sana, anatumia zile demons cooperate. Ndio pale niwaambia kwenye uwanja, ukikuta mtu mmoja amejaa pepo 2000, huyo mtu ni mtu aina gani? Walikuwa wanaishije hawa mapepo ndani ya huyo mtu mmoja? Mwae kuwaza pepo 2000 ndani ya mtu. Ufalme wa giza una mambo yake. Sisi wa Mungu tuko juu. Hai, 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 hai. Ndio maana Mungu hawezi kuomba. Mungu haombaji. Mungu hawezi kutubu. Hey, my goodness. Sema amen. Anayestahili kuomba ni wewe kwa Mungu aliye hai. Mungu hawezi kuomba. Mungu haabudu. Vitu mbili kwa Mungu hawezi fanya. Wewe utaabudu, wewe utaomba. Mungu haabudu, Mungu haombi. Yeye huombwa, yeye huabudiwa. Najua Mungu anaweza kuimba tu. Mungu akikuimbia wimbo mama, ukiwa kwa matatizo utasikia baraka sana. Anasema aliye na wewe ni mkuu, atakutuliza kwa nyimbo. Akikuimbia Mungu Baba yeye. Hata kama gharika limefurika, taenda salama. Zefania 3:17.
Sawa, Zefania 3:17.
Wimbo wa Mungu. Mungu
Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa.
shujaa yuko katikati yako. Bwana Mungu wako shujaa yuko katikati yako, huyu Mungu. Aha.
Atakushangilia kwa furaha kuu, atatulia katika upendo wake, atakufurahi.
Atakutuliza, atakutuliza.
Narudia, atakushangilia kwa furaha kuu, atatulia katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba.
Unaona sasa, Mungu mwimbaji. Wakati umekasirika, umeghadhabika, umetendewa mabaya, Mungu anakuja anakutuliza. Sema asante Baba kwa kunipenda. Mungu mwimbaji. Wakati umepigika sana, fariji. Ndio Roho anaitwa mfariji. Mtu wa kuhitaji kufarijiwa, mahitaji yake na machungu yake yamezidi wanadamu, basi Mungu peke yake atakufariji. Mungu akikuimbia wimbo wewe utaendaje basi? Hata kama umepigika, wanadamu watakwambia tu pole pole pole, na uchungu unao wewe, lakini Mungu pole yake kuimbia wimbo, he he, hapo pana kazi. Huwa nasema wakati nilipata ajali, mimi Ibilisi amejaribu kuniangamiza kwenye ajali, kuniua na magari barabarani. Sikuzaliwa nikaenda hivi. Hizi ni alama za Injili. Na chuma. Ule uchungu nilisikia wakati mfupa huu umekatika. Oh. Wale hata watakuangalia tu hivi, Watahuzunika, lakini uchungu mfupa pana mchezo. Huwezi kupeleka mkono ukajikuna kwenye mfupa. Nauma. Mimi Bwana amenisaidia si mara moja, si mara mbili. Kuna vitu ananionyesha ambayo ni hatari sana. Nilipoteza gari kubwa V8, kapigwa pu. Ni mimi nilikuwa na windo ndani ya ile gari. Kijana driver na mwingine walikuwa mbele, mimi nilikuwa huku ndani. Mahali nilikuwa hapakupigwa, lakini V8 ile ni gari nzito sana. Kapigwa na trailer pu. Hivi vile nilijipata nimelazwa chini hivi kama mtu maiti. Nimefiti katikati ya kiti cha driver na passenger hapo. Siwezi sema. Nakwambia hivi, Mungu yupo. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu. Hallelujah. Yes. Ya uzima. Yesu ndiye njia. Asifiwe. Milele tutaimba. Milele tutaimba. Haleluya. Milele tutaimba. Asifiwe. Turudi kwa Mwanza, mahali pale Yesu alifungua macho. Twende tena.
Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha.
Simama kidogo pale. Sasa Yesu ameungana na wao, wanaongea habari za jana, za juzi, naye mwenyewe anatembea nao, hawajamtambua bado, kama vile tulivyo sasa. Dunia imejaa shida na matatizo kutokumfahamu Yesu. Ijapo wanaweza kumkiri kwa kinywa, lakini kwa matendo hakuna. Pabaya. Watu wana mbwembwe kwa midomo, mambo mengi tu, lakini Yesu anashangaa. Yeye anatembea na wao, hawamjui kwa sababu ya upofu wa macho yao, ya mioyo zao. Mioyo ya upofu ni hatari, mizito. Wanatembea na Yesu na hawamfahamu, hawaongei naye. Pabaya sana hapo. Nilisema na kujenga wewe, sikia wewe, sikia. Kitu ambacho hakikusaidii usinipe. Nafanya makosa. Yesu Kristo anawauliza, mnaongeaje na mna huzuni? Wengi tu tuko makanisani, lakini Yesu bado tunamsikia tu. Ndio alitembea na wao. Hawana kina Cleopas. Endelea kwa Mwanza.
Mstari Mstari wa 21, nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli.
Umesikia watu wamekata tamaa, wanasemaga mimi nilikuwa nafikiri Yesu atanisaidia. Hii ndio maana watu wanaacha Yesu, wanaenda kutafuta uchawi na uganga na vitu, maana wamechoka. Yesu huyo wanayemsema hafanyi kazi kwao. Leo funguliwa macho, uwe salama. Hey, panaongea tu vitu visiyokusaidia. Macho yakifunguka, basi kazi itafanyika. Soma wa Mwanza.
Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo.
Unasikia hawa wanamwambia Yesu, hawa walio vipofu wa macho, kama vile tumekaa tumejaa makanisani, tumekuwa vipofu, tunaongea imani ya iliyokufa isiyo na maana, imani ambayo haifanyi kazi, achana nayo. Watu ni vipofu tu. Yesu huyu ni hadithi kwao. Hey! Sasa hawa jamaa wanamwadresi nani? Yesu. Naambia watu tulikuwa nafikiria, nilikuwa nafikiri Yesu atanisaidia. Na ndio watu wengi mnakomboa kanisani, hata mafungo ya 10 na nalipa, Mungu anijibu. Nimechoka nini hivi hivi hivi, bado ungali hapo hapo hapo, ungali umekwama hapo hapo. Nataka sana hiyo unaacha. Huko ni kunungunika na kulalamika, lakini yeye wanaanza, alafu akawauliza mnaongea nini na nyuso zenu zina huzuni? Unaweka kama mgeni hapa. Mambo haya yanawasumbua sana mlio makanisa. Kwa hiyo Yesu nashukuru yeye ni Bwana. Soma baba.
Mstari wa 22, tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha,
Unaona waliwashtua.
waliokwenda kaburini asubuhi na mapema wasiuone mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona.
Unaona sasa. Wanatafuta Yesu na yeye anatembea na wao. Naona mmesumbuliwa na manabii wengi na uongo wa ujanja wale. Hakuna dhehebu hujawahi kwenda ni mikutano zile za kupigwa mawe, pigwa chapa, pigwa hivi, kunywa maji, mara sabuni, mara vitambaa, mara mafuta, mara mirako za ujanja. Hayo mazingaombwe. Hey, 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 unawaambia wanaacha. Mkutano wa nje leo, kijana mfanye kazi. Na hii kipindi ikionyesha ujamaa wa kupiga piga ramli za Injili, waambie kazi zao zinaisha. Wezi kwa kuna kitu utaweka juu ya Yesu ndiye afanye miujiza. Kwa nikiambia wengine Yesu hafanyi kazi kwa kuhesabu namba. Uonyeshe kijana, niangalie kabisa, waambie Yesu hatendi miujiza kwa kuhesabu namba 1 2 3 4 5 mpaka 9 ama 10 ama 7, hiyo mnaacha. Hakuna miujiza inaweza kufanyika kwa kuhesabu namba. Miujiza inafanyika kwa jina la Yesu Kristo na uwezo wa Roho Mtakatifu. Basi piga Yesu makofi. Tumechoka na watu wa matapeli wa Injili na ujanja wao. Waambie kazi hiyo inaisha. Pepo wanatoka kwa jina la Yesu Kristo na uwezo wa Roho Mtakatifu. Sio hesabu 1 2 3, hey, 1 2 mpaka 7. Lipa, lipa, lipa zaka shilingi 700, 7,000, 7 7, kuprove nini? Unataka kudhibitisha nini 7 7? Kama Mungu alistarehe siku 7, kwani imekuwa ni ya miujiza? Soma kijana chini.
Mstari wa 25, akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini,
Sasa hapo ndio nawafungua sana, mwenye mioyo mizito ya kutokuamini.
enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliyosema manabii.
Hii naona
Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akaweleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Wakakaribia kile kijiji walichokuwa wakienda,
akaenda nao tu bado.
naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao.
Simama kidogo hapo, ndio walitoa wimbo kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako wauko usiye na mwisho. Hapo ndipo wale watoa wimbo. Endelea, endelea sasa.
Mstari wa 30, ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua
Wow. Wow. Piga makofi. Yakafunguliwa macho.
yao.
Sema na mimi pia nimefunguliwa macho.
Na mimi pia nimefumbuliwa macho.
Hawakurudi kulalamika tena. Badala ya kwenda kulala walirudi. Endelea kusoma chini kidogo kijana, ndio tutafunga ibada.
Kisha akatoweka mbele yao.
Naona.
Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika, wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni.
Haleluya!
Amen.
Pigia Yesu makofi. Yeah! Nakwambia Bwana akikufungua macho. Basi turudi kwa andiko la Paulo kwa Efeso mlango wa kwanza. Ninakuzungusha kwa haya yote, Bwana nisaidie. Huenda tusikae na wewe muda mrefu, huenda tusionane tena. Wewe usikie wewe. Kazi iliyo mbele yetu ni hatari sana, na adui naye anajua. Tatizo ni kwamba watu wa Mungu hamjui majira na nyakati tulizo ndani. Watu wengi mmejaa kunungunika na kukosa kuwa waaminifu, vitu vyenu ni vya vurugu vurugu na hamjui. Shetani akasema, alimwambia Yesu, umekuja kunitesa kabla wakati. Anajua wakati wake unakuja, lakini wewe mwanadamu hujui. Hujui hata kitu gani kinaweza kufanyika, kwa sababu mawazo yako ni kidogo, hujafunguliwa macho kumjua Bwana. Kama adui wako anajua muda wake, ndio anafanya ubaya mwingi ili akitupwa asiende peke yake. Watu wa Mungu ni watu wa amani tu basi. Tumeitwa kuleta habari njema ya wokovu, ya amani. Soma sasa kijana.
Waefeso 1:17 pale, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Roho wa hekima na ufunuo. Bila mafunuo ya Mungu kwa mwanadamu hujui kitu. Ni hatari sana. Endelea.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake
na utajiri wa utukufu wa urithi wetu katika watakatifu
katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake.
Naona sifa na utajiri wa utukufu kwa wateule. Hapo hapo kikanyaga hapo, utaacha utoto, utaacha kuyumbishwa yumbishwa hivi. Wewe mambo ya mzaha utaacha. Kama ukifunguliwa macho ya rohoni, wewe utaona. Kumbe utashtuka ume waste your time kufanya vitu ambavyo hata havikuinui wewe. Mwanadamu, nahitaji ubatizwe kwa Roho Mtakatifu, uyatambue ya kwako tu zaidi sana juu na Yesu. Leo unaona tunakimbia hapa na pale, tupate wawili watatu, hivyo hivyo hivyo. Kumwambia kwa Mwanza huku sinakuja, mimi nikija nakuja tu. Mmekuwa mmemtia moyo sana, na kijana huyu msaidie, huku hakutabaki hivyo. Haya, hapana. Hiki nimesema ni kituo changu, nikitoka Kenya nakuja huku kwetu, naanzia hapa nikienda sehemu zingine huku. Kabisa. Tunakuja, tunaungana, tunaendelea mbele. Ndio nisema tuongee pole pole. Kuanzia kesho ndio kazi inaanza. Hii tulikuwa tunanawa miguu tutembee. Haleluya, haleluya. Tunaongea ndio tukimbie vizuri. Usipochukua hatua ya kwanza, ya pili haishi. Na kama unakimbia ulianza na mguu wa kuume, hautamaliza na mguu huo wa kuume. Na ukianza na huu basi na tena hautamaliza na huu. Kwa hivyo pale mbele tategemea vile umeenda kumaliza na unakimbiaje. Yesu huyu mnayemsema habari zake ni Yesu aliye hai. Aliye hai anatoa mambo yake. Kwa hiyo si rahisi. Sangine unaweza kufika mahali unakisikia mwili umekataa. Kwa sababu ya udhaifu wa mwili unakataa, hauwezi, hutaki kuamka. Unasikia tu, lakini Bwana akiwa ndani anakutia nguvu, unasonga. Kuna siku moja, wiki mbili zimepita, Bwana alinisaidia. Nilienda kwa mama hakuweko, nilienda kwa bafu kuoga. Nikaweka sabuni, alafu na stuli pale. Niliteleza karibu nipige kichwa, alafu miguu ilienda hivi, mkono kichwa kikafanya hivi, nilisikia vizuri. Uchungu ukatokea huko, nikasikia vizuri, nikasema Bwana haleluya. Kinaumanaga. Lakini mwili ni mzito. Yesu akiwemo ni afadhali. Nawapenda sana. Nawapenda. Lazima wafahamu shetani hana sura kama wewe. Wewe una sura ya Mungu Baba basi. Viumbe vingine vyote havina sura na mfano wa Mungu, havina. Ni wewe tu mwanadamu, niangalie wewe my friend. Akasema tuumbe mume na mke kwa mfano na sura yetu. Unaposikia watu wanaitana majina ya domestic animals, wanyama wa kufugwa, mara paka nini hii, hiyo usijibu. Wewe hapana paka. Unajibu kwa nini? Utakuwa umepotea akili. Wewe hapana paka, wewe ni mwanadamu wa sura ya Mungu. Mtu atakwambia wewe paka, wewe ni wewe hata usijibu. Ukijibu wewe mjinga, wewe umekuwa bure kabisa. Sababu hajafahamu wewe umevaa nani. Wewe umevaa Mungu basi. Hai Amen. Inamisha kichwa chako chini kwa jina la Yesu. Kuna Mungu kama wewe, kuna kama hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe tu ndiwe utoshaye. Bwana utoshaye, wewe tu ndiwe utoshaye, ndiwe utoshaye. Wewe tu ndiwe utoshaye. Wewe tu Bwana utoshaye, wewe tu ndiwe utoshaye. Oh, yes Lord. Ndiwe utoshaye. Wewe tu ndiwe uponyaye. Yesu uponyaye. Asante Baba. Uponyaye wewe tu Bwana ndiwe uponyaye. Wewe tu ndiwe uponyaye. Oh Yesu uponyaye wewe tu ndiwe uponyaye wewe tu Bwana ndiwe uponyaye. Wewe tu ndiwe uponyaye. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana wa majeshi. Nguvu zote na Bwana ndiwe uponyaye. Damu ya Yesu. Haleluya. Ya Yesu. Damu ya Safisha kabisa. Yesu ndiye njia ya uzima. Yesu Mpa Yesu maisha yako.
Milele tuta,
Naomba usimame kwa miguu yako ama uinue mkono wako, nataka kuomba na wewe.
milele tuta, haleluya,
Hujampa Yesu maisha, nyosha mkono wako juu popote ulipo, nitakuombea.
milele
Inua mkono wako mahali ulipo, nasema niombewe. Asifiwe
Mwokozi.
damu.
Yale.
Upo unataka kumpa Yesu maisha? Mtu anamhitaji Yesu kutenda kazi maishani mwake. Yesu ni uzima. Yesu ni uzima. Inueni mikono zenu juu wote tu. Bwana Yesu ni uwezo. Sema, ewe Yesu, ninakuamini kwa sababu u hai na wewe ni uzima. Mwili wangu ni hekalu yako, na wewe huwezi kukaa kwenye mwili mmoja na magonjwa ambayo ulikuja kuyaondoa. Sasa hivi wewe ni mchungaji wangu, na kazi yako ulikuja kuharibu kazi za shetani kutoka ndani yangu. Na kataa shetani na kazi zako zisije zikafanyika katika mwili wangu. Mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio ya magonjwa. Kwa jina la Yesu, mimi napokea uponyaji wangu kwa imani. Yesu Kristo, wewe ndiwe imani najenga kwako. Napokuangalia wewe na kazi ulizotenda, ni mzima, ni salama, nina amani na uwezo na uponyaji ni maisha yangu. Asante Baba. Watumishi walioko hapa, twende nyuma ya hawa. Napomwombea hawa na Gwamanza, mimi naona uponyaji kweli. Hii si jambo la mzaha tu, hapana. Hii ni injili ya Yesu. Uwe mzima, uwe mzima kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, napokwenda kuweka mikono na mtumishi huyo na watumishi hawa kwenye miili hizi, maana ni amri kuweka juu ya wagonjwa mikono, nao watakuwa na afya. Shetani wewe, hey, ambaye umewaletea haya aina yote ya nguvu zote za giza, leo mnaondoka, leo mnahama, leo mnakwenda, na Yesu ajitukuze kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, huyu mtoto uwe mzima, pona, uwe salama katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, na vunja na kung'oa nguvu za adui ndani ya huyu mtoto. Uwe na uzima, uwe mzima katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji, uwe mzima wewe tangu sasa, uwe mzima katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu,
Uponyaji ni haki yako katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Uwe mzima, na vunja na kuharibu nguvu za giza, shetani na magonjwa, kazi zako zote naziondoa kwenye mwili huu kwa jina la Yesu Kristo.
toka Mungu aliye hai, Bwana,
Pokea uponyaji na kuamuru nguvu za giza na magonjwa, toweka katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kuitia adui pepo mchafu, mwachilie, chukua huyu, toka kama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, funguka, funguka, achilia viungo vyake, achilia mwili mzima, pepo mchafu,
kila roho kwa jina la Yesu, mzima, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kila roho ya kila udhaifu, toka shetani, toka na kuvunja, achia kwa jina la Yesu Kristo,
pone, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Umemtesa mama huyu, leo unafunguliwa kwa Jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu na kuvunja Pokea kwa jina Kwa jina la Yesu Kristo, kila kifungo, kila teso ndani yako kikuache kwa jina la Yesu.
Toka! Hama wote. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Na haribu
Navunja kila magonjwa na maradhi.
kila ugonjwa, kila mateso, vihame
Na kemea shetani. Wewe uliyemwingilia binti huyu na kuatisha kwa jina la Yesu, achilia.
kwa Yesu Kristo.
Pona moyo.
Kemesha kwa jina la Yesu Kristo kila teso, kila roho ya shetani ndani yako, kila nayavunja na kwa jina la Yesu.
Pona mwili. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu Baba, mama huyu Bwana Yesu uliye Mshukuru Mungu kwa mikono hizo umeinua juu. Napoomba Baba, Mungu Baba, tizama, tizama kundi hili mahali hapa Baba, wametoka sehemu mbalimbali kuja kuabudu. Huyu mtumishi wako hapa wa Mwanza na timu nzima na wazee wote na huduma huu, na wewe katika safari yangu natembea pamoja pamoja, Bwana kuwepe mema pamoja pamoja na wewe katika safari yangu natembea mahali hapa sikuta ili niheshimiwe, haya ni kute mashaka sawa sawa na wewe pamoja pamoja na wewe pamoja na wewe katika safari yangu natembea na wewe pamoja pamoja. Inua mikono yako miwili.